Mitikasi leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Uwekezaji katika biashara zinazomilikiwa na wanawake barani Afrika unatosha, tutakueleza baadaye. Tunaangazia hatua ya kufufua baadhi ya makampuni ya ndege barani Afrika, alafu kisha mazoezi kando ya ufuo wa bahari na jinsi imebadilisha maisha ya kundi hili. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Popote ulipo, natumai huna neno na karibu katika toleo la leo. So dakta, haya ni makala yanayochanganua taarifa za habari kutoka barani Afrika na kimataifa. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Tunaanzia nchini Sudan ambapo rais aliyepinduliwa kutoka madarakani na jeshi nchini humo Omar al-Bashir amekamatwa na yupo katika gereza lenye ulinzi mkali la Kobar mjini Khartoum. Bashir anatafutwa na mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC kwa tuhuma ya kukiuka haki za kibinadamu, lakini baraza la mpito la jeshi linaloongoza Sudan limesema atafunguliwa mashtaka nyumbani na wala halitamkabidhi mikononi mwa ICC. Kando na hayo, binti wa rais wa Marekani Ivanka Trump amezuru Ethiopia na sasa yuko nchini Ivory Coast. Alitangaza wiki hii mpango wa kusaidia mamilioni ya wanawake Afrika. Ivanka alitangaza uwekezaji wa dola milioni 350 kusaidia biashara zinazomilikiwa na wanawake kupata mtaji katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Kulikuwa na ufadhili wa dola bilioni 425 kote duniani wa kuanzishwa biashara zinazohusiana na teknolojia. Hata hivyo, wanawake walipata jumla ya asilimia 0.0006 tu ya fedha hizo. Kulingana na jarida la Forbes, biashara zinazomilikiwa na wanawake zilianza na mtaji wa asilimia 64 tu wa fedha zilizohitajika kuanzisha biashara zinazomilikiwa na wanaume. Aidha, uwezekano wa wanawake kupata mikopo na ufadhili ulikuwa mdogo. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu changamoto ambazo wanawake hupata wakitafuta ufadhili kwa biashara zao, na walikuwa na haya ya kusema.
Mashirika mengi ya kifedha yanaamini kwamba mwanamke hawezi kurudisha pesa hizo kwa sababu ya majukumu yake yaliyokuwa mengi. Mfano, mwanamke anategemewa kifamilia, kutunza familia na watoto. Kwa hiyo wanaamini mwanamke hawezi kupata faida na kurudisha pesa zao.
Changamoto kuu wanawake wengi kwenye sekta ya urithi wa utamaduni na sanaa, ama ukipenda the creative industry, ni kuwa taasisi nyingi za fedha hazina imani kwenye sekta hii. Kwa hivyo hawawezi kuwapatia mikopo ya kuanza biashara.
Zile kiti ambazo zinafaa kuwa zikitusaidia sisi wanawake kuweza kupata ile pesa ama ile hela ya kuweza kuwezesha biashara zetu, unapata kuwa hata ukiweza kufikisha zile requirements ambazo wanahitaji, unapata bado au hizo hela hazikufikii sababu hatuelewi.
Kwa sasa najumuika naye Lucy Muchoki ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Pan AAC, ubio wa mashirika katika sekta ya kilimo. Shukran, karibu katika Mitikasi leo. Labda moja kwa moja uanze kwa kutuambia wanawake wamekuwa wakipata shida nyingi katika kuweza kutafuta au kupata mtaji. Labda shida iko wapi?
Asante sana. Kwa vile umesema, majina langu ni Lucy Muchoki na mimi mkurugenzi mkuu wa Kenya National Agribusiness Alliance na Pan African Agribusiness Consortium. Ile ni mifungamano la kusaidia wanawake kwa kutafuta pesa za kuwasaidia katika biashara ya kilimo.
Ndio maana nimekuuliza wanawake wanatafuta mtaji ama mnaenda kuwapatia mtaji nyinyi?
Vile tumeshirikiana hapa, tumefungamana hapa, sisi wote kama wanawake tunakuja kujadiliana mambo ya kutafuta hela za kusaidia wanawake ndio waweze kufanya biashara. Kwa kusema ukweli, wanawake kwa miaka mingi wametafuta sana jinsi ya kufanya biashara, lakini wamekuwa na shida sana, kwa sababu kwa vile unajua ya ukweli, wanawake hawamiliki mashamba, kwa hivyo inakuwa ngumu sana kwao kutafuta ama kupata nafasi ya kufanya biashara. Mabenki hawezi kuwapatia hawa pesa za kufanya biashara kwa vile hawana hiyo tunaita collateral. Kwa hivyo ni vizuri sana vile tumeshirikiana hapa kujadiliana jinsi very innovative ways za kutafuta pesa za kusaidia wanawake ndio waweze kufanya biashara.
Labda wanawake wamo katika sekta ya kilimo ukilinganisha na jinsi wanaume wamejitosa katika masuala zima ya kutafuta hela katika kuchuma katika suala zima la kilimo.
Kwa kusema ukweli, wanawake ndio wengi pale ikiwa mambo ya ukulima na vile ukulima biashara. Kusema ukweli, there are more than 50% ya wanawake ndio wako pale katika kilimo biashara. Lakini kusema ukweli, wale hawana pesa. Unajua, kusema ukweli, wanawake ndio huwa wanafanya biashara, wakipata fedha wanapelekea mabwana zao, ama vile sio kupeleka pesa, huenda kwa mabenki za wanaume ndio wenye mashamba. Kwa hivyo ni vizuri sana tuone jinsi wanawake wanaweza kuwa ndio wanafanya biashara na wakuwe na pesa ndio waweze kusaidia jamii. Tunasema kwa kimombo, ukisaidia mwanamke unasaidia jamii yote. Kwa hivyo ni vizuri vile wanawake wakipata jinsi tofauti, what we are calling innovative financing, ndio waweze kuwa wanasaidia mafamilia na kufanya biashara.
Shukran sana kwa kauli yako. Kwa sasa tuangazie taarifa za biashara zilizosheheni vichwa vya habari kwingineko, ambapo serikali ya Uganda imeonya kuwa takriban vituo 67 vya kujazia mafuta nchini humo vimekosa kufikia kiwango cha ubora kinachohitajika kisheria. Vituo hivyo vimeorodheshwa katika ripoti ya programu ya kutathmini ubora iliyoangazia kipindi cha kati ya Disemba mwaka jana na Machi mwaka huu. Nchi za Kenya na Tanzania huenda zikaathirika na uhaba wa chakula na maji kutokana na ukosefu wa msimu wa mvua ndefu kati ya Machi na Mei. Benki Kuu ya Kenya imesema huenda ikashukisha makadirio ya ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo mwaka huu hadi asilimia 5.3 kutoka asilimia 6.3 iwapo hali ya ukame itakithiri. Wanawake watengenezaji filamu wanaendelea kunawiri. Kampuni ya Netflix imeteua filamu yake ya kwanza kabisa kutoka Afrika ya kitengo cha katuni hai, yani animation. Kampuni hiyo itawaajiri waandishi wanawake kutengeneza filamu hiyo kwa jina Mama K's Team 4 ambayo ilibuniwa na raia wa Zambia Malenga Mulendema. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye jinsi mazoezi yamebadilisha maisha ya kundi hili jijini Senegal. Sasa hatua ya makampuni ya ndege barani kupanua wigo wao unaendelea kushika kasi. Uganda ni taifa la hivi karibuni linalotarajiwa kupokea ndege zake mbili kutoka kampuni ya Bombardier huko Canada. Alafu nikimnukuu waziri wa uchukuzi nchini Uganda amesema kwamba sababu za kununua ndege hizo ni kutokana na kwamba safari za ndege kutoka magharibi haziwezi kutegemewa, ndiposa tunafufua kampuni yetu ya ndege. Sasa kando na hayo, Uganda Airlines pia imenunua ndege mbili aina ya Airbus kutoka Ufaransa zenye thamani ya dola milioni 20 mwezi huu. Air Uganda inapania kutumia ndege hizi mbili kuanzisha safari za ndege za kuelekea nchini Uingereza na bara Asia, pamoja na kuanzisha safari 19 za kibiashara mwezi Juni katika mataifa mbalimbali barani. Uganda haipigi mbio hizi peke yake, Ethiopia Airlines na Tanzania pia inapanua kampuni zao za ndege. Tunajumuika naye Ngido Gaspar, meneja wa ukadiriaji ubora katika kampuni ya ndege Precision Air akiwa Dar es Salaam, Tanzania, atujuze mengi kuhusiana na swala hili. Karibu kwa Mitikasi moja kwa moja. Kununuliwa kwa aina hizi za ndege na Air Uganda labda itaboresha au itaongeza biashara na vile vile utalii katika nchi ya Uganda.
Ya, ni kweli ununuzi au uagizaji wa ndege hizi na shirika la ndege la Air Uganda utasaidia kuboresha zaidi biashara ya utalii ndani ya Afrika. Kama tunavyojua, ndani ya Afrika kuna vivutio vingi, tatizo ni kufika kwenye maeneo ya vivutio kwa kutumia ndege.
Kampuni nyingi za ndege barani Afrika zimekuwa zikifufua kampuni zao za ndege. Manufaa ya hatua hii kwa usafiri wa barani Afrika utakuwa upi?
Ya manufaa ya kwanza ni kuwa na muunganiko kati ya wale watu ambao wanakaa sehemu za mbali na mijini kuweza kufika mjini kwa haraka, na zaidi yote itakuza biashara ya vijijini na mijini kwa pamoja.
Kampuni nyingi za ndege barani Afrika zimekuwa zikirekodi hasara nyingi. Labda hatua hii ya Uganda Airlines kuweza kununua aina hizi za ndege, unaona itastahimili dhoruba ya kutengeneza hasara na badala yake iweke faida?
Ya hii zaidi inategemea na mipango ambayo imewekwa na shirika hili kuangalia faida zaidi, kwa sababu mashirika mengi ya huku Afrika yanashindwa kuendelea kutokana na tatizo la mara nyingi management zetu ndio zinakuwa na shida.
Shukran sana kwa tathmini yako. Tukiachana na hayo ni kwamba mji wa Dakar nchini Senegal unafahamika kama moja ya miji yenye watu wenye kufanya mazoezi zaidi barani Afrika. BBC imekutana na kundi moja la wafanya mazoezi ambao wanaelezea kwa nini mazoezi yamebadilisha maisha yao. Tazama.
Nilizaliwa mwaka 1955, lakini naweza kufanya kila kitu ambacho vijana wanafanya, hata zaidi ya wanavyofanya. Siku za nyuma nisingeweza kufanya hivyo. Nilikuwa natumia mkongojo huu kutembea. Sasa hivi nautumia tu kwa michezo. Natembea vizuri.
Tulianza haya mazoezi na kundi hili miezi 3 iliyopita. Tunafurahia hatua tulizopiga hasa kwa afya zetu. Sasa hivi tunaweza kutembea vizuri, jambo ambalo hatukuweza kufanya hapo siku za nyuma. Nilikuwa natumia dawa kila wakati. Sasa naweza kukaa hata siku 10 bila kutumia dawa na wala sihisi maumivu yoyote.
Nilikuwa na maumivu ya mguu. Nilikuwa nachuliwa kila wakati. Tangu nilipoanza haya mazoezi najihisi nafuu sana.
Watu wenye ugonjwa wa shinikizo la damu, kisukari, maumivu ya miguu na mwili, lakini saa hii tunahisi vizuri. Mawasiliano kati yetu kama wanawake yameimarika.
Man li ma gën a jox plaisir mooy que ni ñu nekk ay ba pare am volonté, ñoom dañu bëgg a def sport.
Kitu kinachonifurahisha ni kwamba hawa wanawake ni watu wazima, lakini bado wana ari ya kufanya mazoezi.
Téye la mais dama ne non non, naa ànd ak ñoom si leen bëgg. Maa ngi di encouragé loolu, di leen wax ne ñu gën a jàpp.
Mimi ni mbunifu wa mitindo, lakini nakuja kuungana nao na kuwasaidia. Nitaendelea kuwahamasisha. Angalia ninachokifanya. Nataka muongeze juhudi.
Mie ni LM, adios.